Sasa natafuta hela za kazi gani? Eh? Marafiki zangu wote wana watoto. Lakini kasoro mimi tu hapa.
Hivi unavyodhani mimi ninafurahia hii hali? Hapa nilipo nakwambia mimi najisikia vibaya.
Bosi unanuna nini? Nipo kwenye kikao. Oh, ndakucheki mishale. Ndakucheki, ndakucheki, ndakucheki.
Oya spirit msaka mapele.
Kwa hapo ndugu wangu unaelekea ofisini. Eh? Uniform ilivyokupendeza mwenyewe. Eh? Mtoto wa Mama Samia unaelekea shule. Na hizo uniform zilivyokukaa. Hawaambiwi kitu hapo. Lakini sasa kuelekea shule inabidi upewe hela ya shule. Eh? Kuna hela ya madaftari na hivyo vitu vyote unavipataje?
Mimi naitwa Madam Minam, ni mwalimu wa Eliza. Kuna tatizo limetokea na kama wiki mbili hivi sijamwona Eliza shule.
Wiki mbili?
Yeah.
Mbona anaondoka kila siku na nampa hela ya shule anaenda shuleni?
Hapana, shule hafiki. Mimi ndo mwalimu wake Eliza na hizi taarifa zina ukweli ndani yake. Ana wiki mbili shule hajaja. Ndio maana nimekuja hapa kwa mzazi wake nijue shida nini.
Sasa sikiliza Eliza. Mimi nikufuata tuelekee kwenye ile jambo letu kama kawaida.
Siwezi kwenda. Maana nakwambiaga Eliki, nenda kwa bibi uende kuniombea ruhusa ila uendi. Kwa hiyo niache niende shule.
Eliza, unaharibu. Wewe tangu jana tulikubaliana nini? Si ulikuwa mimi nakuja na kuchukua kama kawaida?
Tatizo hataki kwenda kuniombea kwa bibi. Mimi naweza kuacha kwenda shule, twende mguu wako mguu wangu, twende kwa bibi, twende ukaniombee.
Huyo bibi yako kila muda unamweka kwenye stori zetu. Mimi sitaki. Mimi nikwambia bibi yako umri ushaenda. Yaani inabidi uanze kujitegemea mwenyewe, ujiwekeze mwenyewe ukiwa bado mdogo. Sawa? Inabidi tushuti.
Mimi siwezi kushuti.
Eliza nisikize. Tufanye hivi. Tukubaliane. Mimi kwa bibi yako nitaenda. Ila nakuomba kitu kimoja. Tunarekodi katangazo kidogo ambako katawaandaa mashabiki zetu. Afu baadaye tukienda kwa bibi yako kuombea ruhusa, tukienda kushuti, vitu vinakaa sawa.
Basi sawa. Na wala kunidanganya Eliki. Kweli?
Ah, wewe ndugu wangu nikukatae? Mimi siwezi kufanya mambo hayo bwana. Siwezi. Mkaa hapo sana na kurekodi chap chap hapo tunaelekea kwa bibi, sawa?
Unajua Mama Eliza, swala la elimu sio swala la kutuachia sisi walimu sana. Inabidi swala la elimu tunapokezana. Yaani inamaanisha kwamba tunasaidiana. Na vipi anavyorudi shule unakagua daftari zake labda kuzipitia pitia kuangalia kama ameandika au hajaandika?
Hapana, sikagui.
Sasa hapo ndo mnakukosea wazazi. Unajua wazazi mnachokifanya nini? Yani mnatuachia sana majukumu sisi walimu. Mnajua kwamba mkishampa mtoto hela ya shule, mkishamwandaa kwenda shule, basi mnaona ndio tayari mshamaliza. Mnakosea. Mtoto inabidi umwandae anapokuja shule na anaporudi pia, hakikisha una uhakika kwamba alifika shuleni. Kwa hiyo mnachojua mnatuachia sisi mzigo wote sisi kama walimu. Inabidi tusaidiane kwenye haya majukumu. Huwa mfuatilie vitu vingi kuhusu mtoto. Ushanielewa hapo?
Nakuelewa mwalimu.
Ingekuwa unafuatilia ungejua mwanao lini aje shule na lini anakuja.
Haya, hapa hapo. Sasa kwa leo kutokana na muda tunaishia hapa. Kila mtu kesho ashike nilichofanya nini?
Nilichomfundisha. Sawa, mazoezi tumemaliza. Mkakae kule, sasa hivi wanaingia wakubwa. Sawa? Mkae kwa umakini muangalie wenzenu jinsi gani wanavyocheza. Wakubwa wakicheza vizuri natumaini na nyinyi mtacheza vizuri. Anendeni mkakae kule pembeni. Sawa tu wazuri eh? Haya. Mtulie, sitaki fujo.
Sema hivi, habari mashabiki zetu. Tunawaomba muendelee kutazama video zetu mitandaoni.
Habari mashabiki zetu, tunaomba muendelee kutazama movie zetu mitandaoni.
YouTube,
YouTube,
TikTok,
TikTok, Instagram Na Facebook.
Instagram na Facebook. Asanteni.
Asanteni.
Hapo sasa Eliza umetisha. Hapo umetisha. Unaona? Hapo umeua baba, umeua. Sasa mimi hapa nafikiria. Najifikiria namna ya kwenda kumshawishi bibi yako akuruhusu wewe tukashuti. Maana bibi yako mtata sana.
Sasa tufanyaje?
Mimi nilikuwa na wazo. Inabidi wewe ujifanye unaumwa ili usielekee shule.
Sawa, wazo zuri sana.
Sawa. Wewe mjanja sana. Kwa hapo hiyo imepita hiyo.
Imepita.
Ukifika pale unajilegeza kweli kweli bibi. Sawa. Haya twende.
Samahani. Nimesema hivi tuoneshe meno tufanye Yaani hata mtazamaji mwenyewe atakuwa atoi hela yake kukutunza. Tunakuwa na matamasha hivi karibuni ya chama ya serikali. Ukiwa unacheza unafunga mdomo. Hebu nijaribu. Inakuja jamani? Inakuja. Sawa, naomba tutabasamu. Hebu simamisheni kwanza. Hebu angalieni mikono yenu mnapopishana. Mimi si ndio wa kwanza niko mbele. Mimi nikipeleka huku basi wote tunapeleka huku. Nikirudisha huku tunapeleka wapi? Tunarudia. Cha nyumba, cha nyumba mungalole vanu cha nyumba. Umanyumba mungalole vanu cha nyumba. Kusema kweli leo. Yeah. Umanyumba mungalole vanu cha nyumba. Ngondo watila ngondo, watila ngondo, watila ngondo, ngondo watila ngondo, ngondo watila ngondo, watila ngondo, watila ngondo.
Wasanii wa kama mnavyoona leo tuna ugeni, madamu wetu kaja. Hebu tumpigie makofi kidogo.
Asanteni sana na nimefurahi sana kuwaona. Hakika kazi yenu ni njema, yaani jinsi mnavyocheza hakuna mtu ambaye anaweza kukaa chini. Inafurahisha kwa kweli, sijaweza kustahimili. Ngoma inapiga afu nikae chini, hapana. Na nataka tu niwaambie jambo, yaani hapo mlipo mna kazi nyingi sana ambazo ziko mbeleni, na isitoshe mkurugenzi mwenyewe hapa katikati ni lazima aje awatembelee, kutokana na kwamba tuna kazi nyingi sana, na ninavyoona hivi lazima tufike mbali. Ninawaombeni tu kwamba tuendelee na mazoezi zaidi, yaani zaidi ya hapo tuendelee nayo mazoezi, tufanye kazi nzuri ambayo itatuingizia kipato, tutaweza kumudu mahitaji yetu. Mnajua kama sanaa ni kazi kama kazi zingine, si ndio?
Ndio.
Nani hajui kama sanaa ni kazi? Wote si mnajua? Ndio. Kwa hiyo nimewapenda sana, hongereni sana. Nimekuja kuwasalimia tu mara moja. Na kwa kuwa nilikuwa nimekuja tu mara moja, ila naahidi nitarudi tena na tena na tena. Lakini madam, naomba tuongee kidogo ofisini.
Sawa, asante.
Kwa lini?
Unajua Mama Eliza, swala la elimu sio swala la kutuachia sisi walimu sana. Inabidi swala la elimu tunapokezana, na hiyo inamaanisha kwamba tunasaidiana. Na vipi anavyorudi shule, unakagua daftari zake labda kuzipitia pitia kuangalia kama ameandika au hajaandika?
Hapana, sikagui.
Sasa hapo ndo mnapokosea wazazi. Unajua wazazi mnachokifanya nini? Yani mnatuachia sana majukumu sisi walimu. Mnajua kwamba mkishampa mtoto hela ya shule, mkishamwandaa kwenda shule, basi mnaona ndio tayari mshamaliza. Mnakosea. Mtoto inabidi umwandae anapokuja shule na anaporudi pia, hakikisha una uhakika kwamba alifika shuleni. Kwa hiyo mnachojua mnatuachia sisi mzigo wote sisi kama walimu. Inabidi tusaidiane kwenye haya majukumu. Huwa mfuatilie vitu vingi kuhusu mtoto. Ushanielewa hapo?
Nakuelewa mwalimu.
Ingekuwa unafuatilia ungejua mwanao lini aje shule na lini anakuja. Ila mimi kama mwalimu wake nimekuja kukupa hizi taarifa. Eliza ni mwanafunzi bora sana. Yaani mwanafunzi ambaye ana akili.
Kweli mwalimu.
Ni kweli. Mimi nakwambia ndiye mwalimu wake Eliza na namfahamu Eliza. Yaani ukimfundisha kitu ni mwepesi sana kuelewa. Kwa hiyo swala naomba ulizingatie sana sana. Yaani namtegemea sana Eliza. Yuko vizuri, yuko vizuri sana. Kwa hiyo mwe mnatumia muda mwingi mwingi kuangalia watoto.
Eliza mwenyewe anakuja. Hebu njoo hapa.
Simfuke.
Hata begi la shule hana, sijui liko wapi. Ah, we Eliza, nataka uniambie unashinda wapi. Una wiki mbili hujaenda shuleni. Nakupa hela yangu, unaenda shule, unaambia naenda shule na nakukuta hapa. Unataka naye kuanza kunisumbua. Baba yako anichanganye na wewe unichanganye. Eh? Sinaongea na wewe? Waweza kuniambia ulikuwa wapi?
Basi natosha, natosha. Eliza, njoo. Njoo. Kaa hapa. Una shida gani mama?
Sina shida.
Mbona huji shule kwa wakati? Unajua ni mwanafunzi bora sana pale shuleni na nakutegemea sana. Wiki mbili sijakuona shule. Kuna shida? Niambie, kuna shida yoyote? Mama Eliza, naomba tusaidiane kwenye hili jukumu la kumfanya huyu mtoto aje shule kwa wakati, azingatie kwenye masomo.
Nimekuelewa mwalimu.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa mwalimu.
Mzingatie sana mwanao. Mwanao ni mwanafunzi bora sana pale shule. Basi sawa, kuanzia kesho nataka uje shule. Yaani kuanzia kesho nataka nikuone shule kwa wakati. Sawa mama? Yaani hivyo tu. Nafikiria utalifanyia kazi hilo swala.
Nitalifanyia kazi mwalimu. Nashukuru, asante sana.
Sawa. Basi mchana mwema.
Asante, nashukuru mwalimu.
Haya, bye mama.
Karibu ungepata hata.
Ah, nashukuru. Siku nyingine.
Haya, asante. Karibu sana mwalimu.
Haya.
Asante sana.
Ah.
Bibi, kwa nini baba hanipendi?
Mjukuu wangu, achana naye, yule ni bangi.
Sana.
Ah, kwa inapendwa.
Nimependa sana. Na kwa kuwa umekuja sasa hivi, sio mbaya utalala hapa hapa.